Hai wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo huu ni mwendelezo wa masomo kwa beginners, yani wale wanaoanza ufundi. Video ya kwanza kabisa niliwachia assignment ya kwamba mcomment chini kama mngependa kupata mwendelezo wa haya masomo kuanzia mwanzo kabisa mpaka mwendelezo masomo ya awali. Comment nyingi sana zilipenda hili somo liendelee kwa vipengele kwa vipengele. Kwa hiyo hii ndio part 2, na part ya kwanza tulishia vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo wewe kama fundi. Cha kwanza tukasema ni studio, kwamba hiyo studio ndio sehemu ambayo inatumika kufanya kazi zako zote, lakini hiyo studio ndio inakuwa na vitu vingine vyote ambavyo wewe unapaswa kuwa navyo, kama vile hii part 2 ambayo tuko nayo kwa leo. Na kwa leo tutakwenda kuangalia aina za pini ambazo unatakiwa kuwa nazo. Tutakwenda kuangalia aina 4 tu za pini ambazo unapaswa kuwa nazo. Na wakati unatafuta hizi pin, kuna vitu vya kuzingatia: aina ya kitambaa ambacho unakwenda kutumia, uzito wa kitambaa na design ambayo unakwenda kuitengeneza. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kujua kitambaa kipi nitumie aina ipi ya pini na kitambaa kipi nitumie aina ipi ya pini. Basi tunakwenda kuangalia aina ya kwanza ambayo inaitwa steel pin, kama picha inavyoonyesha hapo. Hii ni aina ya pini ambayo inakuwa ni ndefu sana na inatumika kwenye aina mbalimbali ya vitambaa. Unaweza ukaitumia wakati uko unapangilia kitambaa chako, wakati wa kukata, ama wakati uko unashona, ama wakati uko unapangilia kitambaa chako kwenye manicure. Manicure ni ile midoli ambayo ipo kwa ajili ya kudesignia. Unaweza ukafanya yani draping pale kwenye manicure, ama kudesign ile toy, yani ile sample ya nguo. Kwa hiyo hiyo ni manicure kama picha ambavyo mko mnaiona hapo. Aina ya pili ya pini ambayo tunakwenda kuiangalia ni brushless pin. Hii ni aina ya pini ambayo inakuwa iko soft sana na inatumika kwa vitambaa ambavyo ni vyepesi ili kuepuka kuachia vitobo endapo utatumia pini ambayo inakuwa ina ukakasi, ukitoboa hivi na chaka tobo. Kwa hiyo inakuwa iko soft sana, kama vile chiffon unaweza ukatumia aina hii ya pini. Aina nyingine ya tatu ambayo tunakwenda kuiangalia ni T-head pin. Inaitwa T-head, yani ile head ni kama kakichwa fulani kama mnavyoona picha hapo. Yani hii inakuwa ni aina ya pini ambayo inatumika kwenye vitambaa ambavyo vinakuwa vina matobo makubwa. Ukitumia hizi pini zingine unaweza ukachomeka ikapitiliza, ama kwenye vitambaa ambavyo vinakuwa vimefumwa. Kwa hiyo hii ukichomeka ina maana kile kichwa kinazuia pini isiendelee mbele. Kwa hiyo inakuwa inatumika kwenye aina hiyo ya material. Lakini aina ya mwisho ambayo tunakwenda kuiangalia ni safety pin. Hii ni aina ya pini ambayo tunaitumia kila siku. Nguo yako imechanika kidogo, unaamua kufunga isionekane. Kwa hiyo hii ni aina ya pini inayotumika pia. Unaweza wakati labda umeshashona, labda tuseme bias yako unataka uigeuze ndani nje, unaweza ukatumia ile pini kuingiza na kuigeuza, ama kuingiza mkanda kwenye sketi, ama tu wakati tu uko unakata unaweza ukaamua kutumia ile kwa ajili ya kufunga sehemu pasicheze, ama umetengeneza linda lako hutaki licheze, kwa hiyo unaweza ukatumia hii pia aina ya pini. Lakini pia hii aina ya pini inatumika kwenye vitambaa pia vya matobo. Ukifunga upande huu na upande huu, ina maana kitambaa.
Basi mpendwa, usikose somo linalofuata ambayo itakuwa ni pati ya tatu. Asanteni sana.